Kwa sababu Chuga ni kama imejaa sana leo sayarini. Jay Melody yuko ndani, it's been a long time hajadondoka sayarini. Of course ana mengi ya kuzungumza na sisi. Pure Magic yuko hapa, Kelele Gang yuko hapa, Msafi mmoja niko hapa. Kwani kuna utaratibu wote wa maokoto inabidi tujue? Yeah. Kama kuna utaratibu wa maokoto inabidi useme.
Maokoto wa nani sasa? Maokoto wa nani sasa? Ah, wow, ambaye yupo na lake alipo. Pole pole sana. Jay, mambo vipi?
Bwana, poa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa.
Karibu sana, karibu sana Planet Bongo.
Shukran sana. Shukran sana.
Tumefurahi kuwa naye kwa siku ya leo.
Nimefurahi pia kuwa hapa.
Yaani unamwona Jay mwenyewe alivyotulia. Kaingia hapo akamwambia very humble. Lakini kuna watu wanakuja hapa na nini?
Kama vita.
Security wa kutosha. Yaani mabodyguard wa kutosha na vitu vingine kama hivyo. Yaani kitu gani ambacho kinakufanya uwe humble namna hiyo? Like Jay ni msanii mkubwa, hit tukiongelea hit hapa tunaweza tusimalize. Yaani ni za kutosha lakini upo hapa hivi.
Bado sijapata hela nyingi sana za kulindwa. Kwa hiyo nikipata hela nyingi nafikiri na mimi nitakuwa na mabalaa.
Oh yeah. Hivyo leo naulindwa na hela nyingi eh?
Nitakuwa na pesa.
Okay.
Kwa sababu mimi atanikaba mtu atachukua nini?
Oh yeah. Safi, napendeza eh?
Of course, Jay ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Shukrani.
Nataka kufahamu namna ambavyo mashabiki wamekupokea. Yaani si kawaida kwa msanii kuwa na consistency ya kufanya ngoma kwenye shows, unapokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah.
Siri yako iko vipi pale? Au mganga wako ni nani bana? Tuanzie hapo.
Nafikiri siku zote siri yangu ni kufanya tofauti, kufanya vitu tofauti, kufanya sound tofauti na watu wengine wanazozifanya. Nafikiri hicho ndio kinachoniweka, kwa sababu pia sometimes watu wanamiss sana aina fulani ya muziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo akitokea je akaufanya huo muziki na kuwa inabeba watu wengi sana. So nafikiri hiyo ndio siri yangu, kuwa tofauti zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Ukifika kwa Genius Gene pale mnafanya ngoma ngapi kwa siku?
Kwa siku inategemea na vibe, hata 3 4, inategemea, sio nyingi sana.
Ah. Lakini chemistry yako na Genius ikoje?
Nzuri. Japo mimi nafanya production na watu wengi, lakini nafikiri Jini ndo amekuwa producer ama nimefanya ngoma naye nyingi zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Bwana hivi unajua mzee wake Jay Melody ndo mtu wa kwanza kumiliki TV Tandale bana. Mzee wangu, hiyo feeling ya kuwa mtu wa kwanza watu wanakuja majirani pale kuangalia kwenye TV yenu, yani nyinyi ndio mnakaa bana jioni fulani watu wajae hapa maskani ili walitazame, ndio ambayo feeling ambayo inawapata washikaji wengi sasa hivi na wanakuwa inspired kusikia kwamba Jay Melody ulisema na kupenda imekuingizia zaidi ya milioni 200. Nataka nifahamu baada ya kutaja kile kiasi pale, simu zilikuwaje?
Of course unajua unapotaja kiasi, unapopata milioni 200 haimaanishi peke yako ndio umeichukua. Kuna watu wengi, kuna managers, kuna watu ambao wana deal, wapiga picha, si nini. Kwa hiyo mnagawana. Haimaanishi hiyo pesa yote nakuwa nayo mimi, umeelewa? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kweli tunapata viasi kama hivyo na tunamshukuru Mungu, na simu zinaita hata kama hatujapata pesa, kwa sababu mwisho wa siku watu wanatuona kwenye ma TV nini, kwa hiyo wanaona kabisa uhakika. Kwa hiyo lazima tumpigie je simu, kuna lolote linaweza kutokea.
Oh yeah.
Yeah.
Na speaking ya maokoto, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazingatiwa ili sanaa iweze kwenda mbele. Ni kiasi gani cha fedha ambacho Jay Melody ili aweze kuja kwenye show yako lazima umzingatie?
Yes. Nafikiri show, sisi tunajua hali za show zetu hapa Dar es Salaam, lakini pia tunajua tunapotoka nje ya Tanzania nini kinatokea, umeelewa? Unapokuwa Tanzania unajua sometimes kuna sehemu unaenda pesa yako kubwa kuliko hapa, kwa hiyo kuna mazingira fulani pesa inaongezeka na vitu kama hivyo. Lakini maximum kabisa mimi sifanyi show chini ya milioni 10 kuanzia muda nafikiri toka mwaka jana. Kwa hiyo kuanzia hapo kwenda mbele ndio show zangu zinakuwa za bei hiyo.
Okay.
Hapo kwenye bei, mimi nataka nifahamu ili msanii aweze kupata show ya namna hiyo, ukimwambia promoter mimi sifanyi show bila milioni 10 na yeye akubali bila doubt yoyote, ni kitu gani ambacho msanii anaweza akanafanya? Like kutengeneza hii nyingi, kutokuwa na skendo ama kuwa na sauti nzuri. Oh, what's up? Yani kufanya okay, sisi Jay tunampa milioni 10 wala tuna doubt. Safi.
Nafikiri biashara nzuri hasa kwa Jay, biashara nzuri ni hit zake, umeelewa? Kwa sababu ngoma ndo zinawafanya watu wakuite kwenye show. Utaenda utaimba nini? Hata kama una story nini unaongea, watu wanajua story zako nyingi. Je, kwenye show utaimba nini? Umeelewa? Mimi nina hits nyingi na kazi nyingi ambazo zimefululiza kuwa nzuri. Kwa hiyo lazima watu watanihitaji, na ndio maana dau linakuwa kubwa na demand inakuwa kubwa pia ya watu kunihitaji.
Oh yeah.
Yes.
Niliwahi kusikia kuna kipindi ulisema kwamba wewe hukutaka kuwa chini ya lebo yoyote kwa sababu ulihisi ni utakuwa unamsindikiza mwana fulani kwenye mafanikio yake.
Kwenye mafanikio.
Nataka nifahamu hiyo teki yako ni kwamba hadi sasa hivi ukikutana na washikaji ambao wapo kwenye lebo na waangaliaga sana, vijana nyinyi vipi nyinyi?
Bado hamjasema.
Bwana, hiyo ndio imekukata, utaki mambo ya lebo lebo na vitu kama hizo.
Yeah.
Lebo shida of course lebo zinasaidia watu wengi sana, hasa hapa kwa Tanzania inawasaidia watu wengi. Tunaona wasanii ambao wako kwenye lebo wanafanya vizuri, lakini hiyo haimaanishi lebo zote. Na kiukweli bado tunajipigania, tunapambana. Lakini kitu kibaya kuhusu mimi nilianza mziki, nikafanya mziki, watu wakaniona, baadaye ndo wanihitaji niingie kwenye lebo. Tayari uchungu wa mziki nishauona. Tofauti na msanii ambaye ameanzishwa na lebo, huwa hajui ile hustling na ule uchungu. Umeona? Kwa mimi nishajua tayari jinsi gani naweza nikatengeneza pesa, nikaingia wapi, nikatoka wapi. Kwa hiyo ni ngumu kwa msanii kama mimi kunichukua kunianzisha kwenye lebo. Otherwise iwe partnership.
No, yeah.
Yeah.
Ni kweli kwamba ukiwa kwenye lebo ni unakuwa unatimiza ndoto za bosi wa huyo lebo akiwa kama yeye ni msanii.
Of course yes, kama msanii ameanzisha lebo, mafanikio yako ndo mafanikio yake yeye kama mtu ambaye ameanzisha lebo. Umeona? Lakini hiyo haibadilishi chochote. Kama unafanikiwa unafanikiwa tu. Lakini kuongea kama kusindikizana, nafikiri kwenye ile lengo ya kwamba sasa hivi Jay Melody anajua vitu vingi sana. Ya, kwa hiyo mimi sio mtu ambaye naweza nikaja kwenye lebo ukaanza kunitengeneza, umeelewa? Sio mtu wa hivyo. Yeah.
Speaking ya record label, tunafahamu Diamond Platnumz ana record label yake, na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao hapa karibuni mmeweza kufanya kazi zake za shughuli zake binafsi. Ukizingatia sehemu ambako mnatoka kwa maana ya Tandale na nini, tutarajia nyingine collab yoyote hivi karibuni?
Tumuombe Mungu sababu si unajua vitu kama collaboration Bongo yani inakuwa ngumu sana wasanii kama A-list kufanya collab na wasanii kama Jay anayekuja vizuri, umeelewa? Ngumu sana kuona.
Kwa hiyo Jay ni msanii anayekuja vizuri.
Nataka yes Lesa, kuna kitu nimesikia.
Umesikia hapo Jay lakini
Lesa, kuna kitu nimesikia. Umetaja A list ya artist kwa maana ya kwamba wewe unajiweka wapi kwenye ni C, ni C list ama ni B?
Unajua watu wanaoweka watu kwenye list ni mashabiki, lakini mimi nina uwezo wa kusema chochote kuhusu nafasi yangu, umeelewa?
Yes. Okay.
Mimi kitu ambacho naamini katika huu muziki, mimi ni mtu wa muhimu tu, siwezi kuchagua namba ni namba ngapi, lakini mtu akitaka kusikiza muziki atanisikiza mimi, umeelewa?
Okay, yes.
Kwa hiyo kuhusu collab nafikiri tuombe Mungu inaweza ikatokea, kwa sababu tumeshakutana sana, vitu vingi vishatokea. Yeah, sio yeye, tuna wasanii wengine inawezekana pia.
Okay.
Inanikumbusha wakati natoka Huba Huru. Moja ya ngoma ambayo uliamua kutusumbua kutunyoshea watu basi ni ile bwana.
Kipapai chake.
Yaani nafikiri ilikuwa noma sana.
Ukisema unakisahau tu.
Nataka nifahamu ilitakiwa itoke remix ya Huba Huru ambayo ilibidi ya kwanza amefanya Rayvanny na haijatoka, ya pili akafanya Alikiba hakutoka.
Oh yeah.
Sababu zilikuwa ni kwa sababu Rayvanny alikuwa yuko WCB, kwa hiyo ikashindikana kutoa hii Huba Huru zote mbili kwamba mambo ya management. Rayvanny katoka Wasafi tayari. Zile kwa nini hazitoki tena au Next Level nao wanakaza tena?
That time pia Next Level ilikuwepo tayari, alikuwa ndo nafikiri maandalizi ya kumtoa msanii wa kwanza kipindi natoka Ubauru.
Okay.
Kitu ambacho kimekwamisha nafikiri ni ile hali ya sisi Bongo tushazoea mambo ya utimu nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo linapotokea swala la namna ile kwamba huko timu fulani wanataka kutoa hii remix na timu fulani wanataka kutoa, kunakuwa na hizo conflict hapo katikati, watu wanasema hichi na hichi. That time kweli kipindi ambacho nime expose kama watu kuna hizi remix, nilianza hata kupigiwa simu za kwamba mbona dogo unazingua kama unataka kugombanisha watu na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo kutoka kwake nafikiri ni kwa sababu niliamua kuachana nayo mambo. Umeelewa?
Ni timu ipi ilikuwa inasumbua sana kati ya Wasafi na hii ya Kings? Au ipi wewe ulikuwa umepanga ianze ipi kati ya hizo? Kwa sababu walikuwa ni wote wanatakiwa kujoin kwenye ngoma moja au kila mtu na ya kwake?
Ingekuwa vizuri kama angejoin ngoma moja, lakini kitu ambacho niliwaza ni kutoa ngoma kwamba moja ifate alafu and then nyingine ifate. Lakini wazo langu lilikuwa lilianze kama inaweza kaanza Rayvanny, umeelewa, and then atoa Alikiba, umeelewa. Lakini haikuwezekana kwa sababu pia unajua hao ni hizo ni timu mbili tofauti ambazo zenyewe tayari zina conflict, umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi niliamua, niliona kabisa sina uwezo wa kuendelea nazo, umeelewa. Na kwa sababu ilikuwa ni ngoma yangu, uwezo tena kuendelea kuanza kubishana na watu nini. Sababu pia that time ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza ambayo imefunguka sana, kwa hiyo nilikuwa na ule udogo, umeelewa. Kwa hiyo simu zile za kupiga madogo unazingua nini na vitu kama hivyo. Alafu mimi sio mtu wa kutaka ku hold mambo kama hivyo. Kwa hiyo nikaona haina haja, hata kipindi hichi nimefanya kazi na Rayvanny, sina haja ya kuitoa kwa sababu pia ni long time. Yeah.
Okay.
Una moyo.
Yeah, sana.
Kana remix ya Kiba ndani hapo unakuona.
No, hatari.
Oh yeah, pole.
Sikia, lakini kitu kibaya ni kwamba zile remix hazikufanyika kinamna hiyo.
Yeah.
Oh yeah.
Rayvanny tulimpelekea nini, aliniita tukapeleka na beat, umeelewa, tukapeleka data kabisa. Ndo akaingiza, ndo ile video watu wengi waliiona, umeona. Ali ilikuwa mwezi Ramadhani, umeelewa, akashindwa kurekodi kwa sababu ya anafunga na vitu kama hivyo nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo brother Ali alikuwa hakurekodi kabisa, umeelewa, lakini ndo tayari ilikuwa tetesi nini na vitu kama hivyo. Hata mimi niliongea na mimi nilikuwa proud kwa sababu Angalia hao magiant wawili wana uwezo wa kufanya hizo collab, hizo remix. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni na benefit kubwa sana.
Kwa mchongo uliharibika kwenye ile clip ile ambayo ilienda ile.
No, tukiendelea kuizungumzia Ubaulu, ngoma ambayo imekurudisha kwenye game kama Jay Melody, stories zipo mtaani na zilishazungumzwa baadhi ya sehemu kwamba ile ngoma ambayo imesikika mpaka sasa hivi ilikuwa ni demonstration, kwa maana haikuwa ngoma ambayo imefanywa mastering na kila kitu.
Yeah.
If I'm not mistaken, kwa producers wanafahamu hili swala. Ukweli uko vipi hapo kwenye hilo swala?
Kiukweli sina uhakika sana kwa sababu ngoma nilipewa wave kabisa na Genius. Kwa hapo labda Genius ndo alinichezesha.
Alikuzingua.
Inawezekana hiyo story labda anaiongea yeye, lakini inawezekana yeye alinichezesha kwa sababu mimi naamini kabisa kila kitu kilikuwepo na kilikuwa sana, ile ilikuwa ni wave kabisa ambayo inatumika na watu.
The story ni kwamba Jini kwa mujibu wake of course alishakuzungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilitokea, nyie kama wewe pamoja na management yako mlihisi huenda ngoma inaweza ikapotea au ikawa vipi, so ili kuharakisha mambo muitoe hivyo hivyo kama demo.
Sasa hapo inawezekana kwamba meneja katika kusubmit walisubmit demo, umeelewa? Na mambo yakishakuwa hivyo tayari watu hatuwezi kurudi nyuma nini, kwa hiyo naona bora iende, umeelewa?
Oh yeah.
Na kwa sababu ina sound vizuri pia ilikuwa safi.
Mambo mengi
That's great.
Ulishakosa mpenzi kisa pesa?
Nishakosa mpenzi.
Kisa pesa.
Mimi nilikuwa napendwa sana watoto. Mimi sijawahi kukosa mpenzi.
Oh yeah. Before hata Ubaulu.
Toka niko nyumbani, toka niko mdogo.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kilikuwa kinapendwa kutoka kwako?
Yeah.
Na hao watoto wazuri.
si ndio?
Mimi bwana nilikuwa mtu fulani humble sana, afu nilikuwa nategemewa na mtaa hata kama nikiwa mdogo. Umeelewa? Labda let's say akitokea mtoto hataki kwenda shule sio nini na nini, naitwa mimi wa. Sasa sijui nitaji jina langu la nyumbani.
Tutajie tu.
Naitwa mimi, naambia bwana nina naye shule, kwa hiyo inabidi nimshike mwenzangu tunaenda wote shule. Kwa hiyo nilikuwa dogo fulani ambaye watu walikuwa wananiamini sana. Yeah, nilikuwa very humble na nilikuwa nimeanza kujijua nikiwa mdogo sana.
Oh yeah.
Yeah.
2021 J once again.
Ah, itoki J once again.
Ehe. Hiyo 2021 hiyo J once again ilikuwa hamna hiyo. Mwanangu katika pilika pilika za huku na huku na huku na huku akutana na kamati kuu ya washikaji zake akamwambia mwanangu, hiki ni kipapai. Tukajitupia kwa mganga. Ulikaa mwezi mzima mwanangu kwa yule mganga yule. Yule mganga akiangalia kama bwana yako sasa hivi atakuwa anahisi yeye dawa yake ndio ilifanya kazi.
Hamna kiukweli, unajua kwenye hustling, sivuvushi, kwenye hustling vitu vingi sana unapitia na kama binadamu wa kawaida, umeelewa?
Jay anatuvusha. Jay anataka kutuvusha. Oh yeah. Yeah.
Siwezi kukataa that situation, umeelewa? Lakini wewe kusababisha mimi kufanikiwa, umeelewa? Kwa sababu yeah, nilisha kwenda, umeelewa?
Situation kwamba ulienda kwa mganga. Okay.
Na alikuwa kipenzi cha mganga.
Na
Yeye ndo anatumwa yale maandazi, chapati, nenda Jay.
unajua mimi after mzee wangu nini kututoka, nilipitia yani muda mgumu sana, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo hata mimi au nimechanganywa, umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwa sababu nilikuwa hata redioni sisikiki nini nini, nilikuwa nishakata kamba, nisharudi nyumbani, umeelewa?
Mhm.
Lakini nikirudi nyumbani nakuta watu wananiambia wewe vipi wewe, umeelewa? Watu wanatamani kusikia mziki wangu nini, umeelewa?
Mhm.
Ndio mwana akanipigia, bwana vipi? Mshikaji wangu fulani wa Zanzibar. Bwana vipi, kama mimi mwangu sielewi.
Yeah.
Uelewi vipi? Ni kama mimi sielewi. Bwana huku kuna mtaalamu njoo. Mimi mwenyewe nataka niende, tukaenda mwanangu.
Mhm.
Umeona? Tukaenda tukawa tunapambana pale. Kila tumeenda kwa sababu ya siku tatu, lakini siku zinavyozidi kwenda tunaenda. Of course nilikuwa sikai pale, nilikuwa nakaa kwa mwanangu mwingine.
Mhm.
Lakini ilikuwa lazima niende kila siku kumsikiliza jamaa. Jamaa inakuaje nini nini? Kwa tukirudi kwa mwana pale misosi nini tunakula nini kwa mshikaji nini. Umeelewa? Lakini end of the day ikawa siku zinaenda. Na unajua masiku akiwa anaenda wewe mwenyewe hata uelewi, umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo haikuwa dhumuni langu kuwepo pale muda wote, lakini siku zikawa zinaenda, kila siku inabidi niende kwa mwana, namuulizia vipi mwana, ananirudisha nenda rudi nini. Sasa nikawa kama vile mwana tu, umeelewa? Hadi mwisho wa siku hadi nikawa natembea Zanzibar watu wananichukulia mwana tu je. Kwa hiyo baada hapo baadaye girlfriend wangu akaniambia bwana miaisha, umeelewa? Wewe bora urudi Dar nini uendelee na mishe zako. Kwa hiyo nikarudi Dar, nikaanza kupambana mwenyewe nini nini, siku zikaenda ndo nikatoa ubaulu.
Oh yeah.
Hapo kumbe ile ubaulu ilikuwa ni baada ya kutoka kwenye matibabu.
Yeah. Yeah.
Leo matibabu.
Nataka nifahamu kwamba wale wanao, kwa sababu huko alienda kupata dawa.
Matibabu ya nini Rich?
Nataka nifahamu kwa sababu hilo eneo taarifa zikonifikia, by the way, last time nilikuwa Zanzibar. Kwa hizo stories zote nimekutana na wataalamu mbalimbali.
Ah, okay.
Tulia nikupe story.
Na yule ndo kwa mtaalamu.
Tulia.
Safi.
Sasa kwenye taarifa niliambiwa pale mlikuwa mko wengi.
Muhimu. Muhimu kujipanga, usiogope.
Tulia kwanza bwana.
Ndio.
Naambiwa wewe hukuwa peke yako pale. Kuna baadhi ya washikaji pia ambao walikuwa wana hustle pia ma underground kibao kwenye muziki walikuwepo pale. Nataka uongee na wale wana ambao wanahisi sasa, kwa sababu wewe ulipoondoka pale hawajajuaga mbilingi zako, kwa sababu hata pale Jay ulitafuta mashie kidogo wa kutoe wenge, kwa sababu uliona kama anapoteana kweli.
Yes, of course. Yeah, wafu unajua mimi nimezaliwa kwenye maisha ya dini sana. Umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo yani kile kilikuwa kitu kipya sana kwangu. Kwa hata nilivyorudi nilikuwa yani nilijiona kama nimejikosea hata mimi mwenyewe.
Hivi kwa hiyo ulienda kwa yule ambaye anavaa nguo nyeusi na nyekundu au ulienda kwa yule ambaye anatumia kisomo?
Mwana tu hivi.
Mbona vipi je, mbona
Nataka uongee na wale wanao wale ambao
No, yani sitaki kuwa deep sana kwa sababu pia sio situation kuiongea hata mimi
Ne.
for real, sure.
kwenye media. Unajua watu wakinanga, "Je, kumbe alishai kwenda umeyayusha huyu naye." Umeelewa?
Ndio.
By the way, ukweli katika hustling watu wanapitia vitu vingi.
Mm.
Umeona? Mtu yote ambaye ameshai kupita kwenye hizo engo, yeye mwenyewe anajua. Kuna watu wengi ambao mpaka sasa hawajafanikiwa, tulikuwa tunahustle nao na vitu kama hivyo.
Mhm.
Umeelewa? Hata sometimes wakinipigia naambia kabisa kitu ambacho kinaweza kusababisha ukafanikiwa ni ile hasira yako tu. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu mimi hata nilivyorudi, ukweli ni kwamba sikupata time tena ya kuanza kufikiria mambo. Umeelewa? Nilichokifanya nilienda nikatubu, umeelewa? Lazima nikaenda kwa ustadhi nikamwambia bwana mimi nimefanya hichi na hichi na hichi na hichi. Umeelewa?
Mhm.
Ambapo mimi kwa imani yangu na mimi kabisa siko sawa. Umeelewa? Ustadhi akanisomea dua pale nini, akaniambia sio kitu cha kusema sana uwe una stress nacho kwa sababu mwisho wa siku watu wanapitia sana hivyo vitu.
Yeah.
And then nikaanza kupambana, lakini ukweli ni kwamba nilipata interview siku moja nikakutana na Jini studio nini. Kwa hiyo nilivyorudi nikaa na ile namba ya Genius kwa sababu pia hata session nilikuwa sipataki.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa nikasema mimi nitafuta producer gani atanielewa mimi sasa hivi niongee naye nifanye ngoma. Umeelewa? Nifanye tu ngoma itoke. Ngoma nilikuwa nazo pia za THT lakini nikaziona kabisa hizi sio latest.
Mhm.
Nataka ngoma latest ambayo itafanya vizuri, sound mpya, watoto vijana wapya nini na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
And then nikamtafuta Genius, akaniambia njoo mwanangu studio hapa nini? Sinza Mori. Nikaenda pale Sinza Mori ndo nikafanya ngoma ya kwanza ambayo ngoma ya kwanza niliandika nikiwa huko huko Zanzibar. Umeelewa?
Wakati wa mateso, wakati wa dawa, wakati wa tiba.
Wakati wa matibabu.
Okay.
Nikarudi naye nikasema hii bwana ngoja nifanye kwa sababu pia ilikuwa nzuri wana pale. Yaani ukiacha na kwamba nilienda, lakini pia kulikuwa na harakati za muziki, nilikuwa na washikaji akina Smiles, Genius, umeelewa, washikaji.
Oh yes, zinaendelea. Mm.
Kwa hiyo harakati za kule zilikuwa zinaendelea. Alafu pia nilikuwa na wazo kwamba huku jua watu kama wametulia sana au nihamie huku kabisa nifanye muziki, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu pia nilikuwa naona washikaji mbona watoi magoma on time na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona inawezekana huku nikafanya muziki afu nikatoboa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pia harakati za muziki zinakutaka kodi zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo sio tu nilikaa kwa mtu, hamna, nilikuwa tu nipo Zanzibar, umeelewa?
Mhm. Okay. Kwa hiyo,
Kwa hiyo nilivyorudi kwa Jini nikampigia, akaniita Jini, nikakutana naye, tukatengeneza ngoma ya kwanza, akaniambia hiyo baki nayo, lakini kuna biti langu pia nataka usikilize biti ya Ubaulo. And then nikarekodi, hatukuwa na kweli mimi mwanzo nilipokuwa nataka kuitoa Ubaulo nilikuwa naogopa.
Oh yeah. Mm.
Nikasema hii sound mpya hiyo watu watanielewa hii. Aina hii ya sound nimetoka kwenye magoroka huko mana mboga mboga, nikija kwenye mamungonya mtu atanielewa kweli?
Mm.
Mwanzo kabisa nilivyoitoa hata baadhi ya watu wakawa wanasema je, kashapotea.
Oh yeah.
Umeelewa?
Ile ngoma wiki mbili za mwanzo watu wakachukulia baridi sana.
Ndio.
Goma likaanza kufanya vizuri TikTok. Hapo ndo nilipoanza kufanya vizuri.
Noma.
Hiyo ngoma ambayo ulirekodi ukiwa Zanzibar haijatoka hadi leo.
Haijatoka.
Naitwaje?
Inaitwa Daddy.
Daddy, kidogo basi akapela.
Usikie mistari kutoka Zanzibar.
Daddy, daddy. Daddy, daddy. Kidogo akapela basi. Akapela ya kwako.
Kwa mtaalamu.
Umesahau.
Ah, usipange, usipange.
Noma.
Tupe kapela. Ah, ngoja je, mimi tugee kapela.
Bana da.
Ehe. Ehe.
Muhimu sana.
Muhimu, muhimu.
Nisikie tu kidogo.
Tusikie kidogo tu.
Ndio ulisema hivi ikitoka watu wote watasema wataanza kuimba.
Hebu twende basi.
Na ngoma nyingi sana ambazo nikitoa kweli watu wataanza kunishabikia baada ya kuimba.
Ehe.
Bana.
Mbona kidogo? Mbona hivyo?
Bana, kitambo.
Tusikie.
Ehe.
Nishasahau kile ajabu.
Noma,
Yeah.
Aha.
yes, je, umezungumzia THT, moja kati ya familia ambayo imeweza kukukuza kwenye muziki, kwenye masuala ya uandishi na kila kitu.
Yes. That's true, yeah.
Kivuruge ya Nandy uliandika wewe.
Yeah.
Pasi na shaka kabisa unalifahamu hilo. Nataka nijue connection ya ukaribu wako wewe na Nandy kipindi uko THT, uliletwa na Ruge Mutahaba au ilikuwaje?
Yeah.
Marehemu namzungumzia.
Uliletwa na hiyo nyimbo, hiyo no connection zaidi.
Kivuruge.
Okay, na mahusiano ya kwako wewe na Nandy sasa hivi yako vipi? Mara baada ya Ruge kufariki.
Mimi na Nandy. Hata kabla ya Ruge kufariki hatukuwa na mahusiano ya karibu sana. Kitu ambacho kilikuwa kinatukutanisha ni nyimbo na Na hiyo yani kuwa THT pamoja, lakini pia Nandy hakuwa msanii kabisa, yani chimbuko la THT, kwa sababu yeye alitokea kwenye mashindano huko. Pale alikuja kama sehemu tu ya kujibrush, umeelewa? Tofauti na ukisema mtu kama Jay au Barnaba au sijui Maua, watu wametokea hapo.
Oh yeah.
Ndio.
Inawezekana pia hata Maua sio msanii chimbuko kabisa, kwa sababu yeye aliletwa na FA, umeelewa?
Mm.
Yeah, kwa hiyo hatukuwa karibu sana na mpaka sasa sio watu wa karibu sana.
Amezungumziwa Nandy hapa. Kivuruge ndo ilikuwa inspired na ngoma yako ya kwanza ya Goroka, si ndio?
Kivuruge?
Yani baada ya Kivuruge ndo ikawa part 2 yake inaelezwa kama ilikuwa ni Goroka, si ndio?
No. Ikawa Goroka. Yes, of course.
Sasa baada ya pale mzee wangu ukasema madubwana yako ambayo ulikuwa umekaa nayo ndani, nafikiri ile swala kwamba kama ulipigwa juju huenda likawa lilikuwa ni kweli.
Yeah.
Ile haleluya mzee wangu wewe pia ndo ulikuwa nayo ndani, umesha rekodi kila kitu.
Ah, no, haleluya sikuwa nayo ndani.
Ilikuwaje?
Katika ngoma zangu ambazo zilikuwa ndani ambazo nimerekodi ni Kivuruge, Hazipo,
Mm.
hizo tunafikiri, lakini nyingine nyingi nilitengeneza nikiwa studio.
Ulikuwa unapewa bei gani hadi ukawa na challenge wa haleluya sijui ni nini? Je, hiyo hapa kipindi hiyo wewe umepoa zako tu, unawachia watu wanachukua maokoto nini? Na vipi, nataka nifahamu walikuwa wanarudije? Yaani ujue unaweza kuwa umempa mtu mchongo nakupa ngoma hili lina hit kabisa taifa zima.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo katikati simu haziti na kuja kutafuta hivi hakuna nyingine.
Watu wanaodigi, unajua wasanii, unajua sio wasanii tu, watu wote. Unajua mtu sometimes mtu akitaka kitu chake anakucheki.
Yeah.
Umeelewa? Sio rahisi mtu kukucheki wakati ambao wewe unahisi kama unamhitaji, umeelewa? Lakini akihitaji chake atakucheki na bado atakuwa mkavu, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa sipati pesa yoyote, na kwa sababu ya situation na nilipo na knowledge kubwa nilikuwa sina wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa sipati chochote, of
Mm.
Ni kipindi gani kilikuja kukufanya ukaona sasa sitaki kumwandikia mwana yoyote sasa hivi?
course.
Yaani ulikuwaje, yani ukachukua maamuzi ya kusema kwamba sitaki kumwandikia mtu? Moment gani ambayo ilikukuta hapo ndo ukapata hilo wazo la hivyo?
Moment kubwa zaidi ya kukataa kuandikia watu nafikiri ni baada ya kuto kuona mafanikio yake. Umeelewa? Naandika lakini sioni future iko wapi hapa, umeelewa? Hata hapo nilipokuwepo nilikuwa sioni kabisa kama hii inaweza kunisaidia mimi kufanikiwa. Lakini pia mimi sikuanza kama mwandishi, mimi nilianza kama msanii. Au mambo ya kuandika yalikuja baada ya watu kuitamani ngoma yangu ya Kivuruge, umeelewa?
Okay.
So nimeona kabisa hiki kitu hakina faida kwangu, hakiwezi kuniletea mchongo wote. Nikaamua mwenyewe kujikita kwenye muziki wangu. Lakini pia siku moja nilikutana na Rayvanny, akaniambia, "Wewe dogo, wewe hujui uchungu wa ngoma, utashindwa siku ukipata hela wewe utaacha hata kumwandikia mtu hata mmoja." Umeelewa? Kwa nini? Unajua, kwa sababu alikuwa anaona kabisa huyu dogo anaweza kuandika.
Oh yeah.
Umeelewa? Lakini kwa nini hajiandikii?
Mm.
Umeelewa? Sio kwa ubaya, lakini ilikuwa na kitu ambacho anamaanisha sijapata pesa ambao nitaona ule uchungu wa kutoa hata mstari mmoja, umeelewa?
Mm.
Kuna wasanii bro, ukienda ma studio wanakula buyu, hawachangii hata kitu. Umeelewa? Kwa hiyo nimejifunza kuona kwamba hainisaidii, kwa hiyo acha nihamie kwenye kuimba mwenyewe.
Oh yeah. Ulikuwa unataka kumalizia nini? Pe Magic ili tumalize na Jay Melody.
Binafsi nataka kufahamu namna ambavyo unaweza ku maintain situation yako kwenye kujitoa mbali na zile kiki, masuala ya mitandao, yani rumors za hapa na pale.
Itakuwa Jay kwanza ana date mtu ambaye yani sijui yukoje huyo bebi wake.
Yes. Yani ni noma, sio mtu wa publicity, yani kwamba hapendi
Kwa nini?
Kwa sababu
kupostiwa au inakuwaje? Yeah,
kuchambana kidogo, Jay kachamba kidogo.
Unawezaje ku maintain hiyo situation? Maana watu wengi kwa umaarufu ambao uko nao anaweza akawa analazimisha pengine anataka kuwa publicity ama kuwa public na yeye.
Unajua kitu ambacho watu hawajui sometimes, mimi kipindi nakuja nilikuwa nasikia mnaongea hapa kuhusu watu, umeelewa?
Okay.
Yaani story ni kitu muhimu sana kwenye industry, umeelewa?
Yeah.
Hizi kiki si watu wanafanya hadi Ulaya, game zote, hakuna game ambayo haina story, umeelewa? Lazima vitu vitokee ili game ichangamke, lakini hiyo haimaanishi kila msanii anatakiwa kuwa hivyo, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa kuna wasanii wengine ambao wanaweza kuwa vioo vya jamii, wengine wanaweza wasiwe vioo vya jamii, umeelewa? Hiyo ni kawaida, umeelewa?
Hiyo nimeipenda. Unaweza kuwa msanii usiwe kioo cha jamii na unaweza ukawa na ukawa.
Na kuna watu wanajua kabisa mimi sio kioo cha jamii, na wewe huwezi
Oh yeah.
Sure.
kumlazimisha eti kwamba wewe uwe kioo cha jamii.
Kabisa.
Na hakuna game hiyo duniani, hata Marekani kuna kina Chris wamechanganyikiwa,
Mm.
Si ndio?
lakini akina Ed Sheeran wanapiga muziki,
For real.
Oh yeah.
umeelewa? Kwa hiyo ndo kama Jay.
Kwa hiyo kuanzia Ubaulu mpaka Mbali Nawe hakuna ambayo umewahi kuandikiwa. Zote umeandika mwenyewe.
Mimi naandika mwenyewe.
Oh yeah.
Hivi mbali nawe, unajua mbali nawe ni kilio.
Mbali.
Ni kilio kile. Nani alikushughulikia vile?
Hamna, unajua sisi tu
Ah, kweli. Shughulikiwa ulikuwa ni mzuri.
Ya, kile au kuna mia utama.
Na shughulikiwa.
Yaani kama kuna namna hivi.
sema kama unaimba hivi brother.
Kweli na upole huu pia.
Rich ni rapper. Kama ameacha kurapa tuambie leo.
Ni rapper.
Mzee.
Sisi mimi mfano kama mimi naandika vitu ambavyo vinatokea kwa watu. Hata kipindi naandika Kivuruge ilikuwa ni story ya mwana fulani anaitwa Santana, naye anaimba. Kwa ananihadisia story yake bwana.
Oh yeah.
Demu wangu hata nikimpelekea zawadi nini asemi hata asante, umeelewa? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo nilikuwa naviimba that time na mpaka sasa naendelea kuviimba. Hata kwenye huo wimbo ukisikia vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo story nyingi ni zile ambazo unazisikia mtaani au unakuwa inspired kutoka sehemu fulani, umeelewa? Au kwenye baadhi ya nyimbo zingine za watu wengine, umeelewa? Nakuwa inspired pia hata kwenye nyimbo za watu.
Oh yeah.
Ndio maana natengeneza nyimbo za aina hiyo. That time natengeneza Mbali Nawe, nilikuwa nafikiria watu hawajatoa ngoma ya mapenzi lakini ya huzuni ya namna ile muda mrefu sana. Toka nafikiri Mario ametoa zile sijui nini zile ambazo alikuwa analalamika, hakuna mtu mwingine ametoa. Kwa hiyo nikaona sasa hivi ni gap la kutoa aina hiyo ya muziki na kweli imefaa vizuri.
Kwa hiyo inabidi tumwache sasa akapumzike.
Oh yeah. Jamani, unapumzika.
Lakini pia kabla tujasikiza Mbali Nawe, nafikiri niwache hivi mablaza wanakuzingua sana Jay Melody.
Kwa nini?
Si Harmonize.
Mbona vile unanyanyuka unaondoka?
Si Harmonize ile collab yake nasikia mistari kashatoa tayari tena.
Nani?
Konde Boy ile collab yako nasikia mistari sijui nini kishabadilisha sijui kampa Ibra tena.
Kweli?
Ah bwana.
Ah, hiyo sijui.
Ah bwana.
Eh?
Kwa hiyo collab yako na Konde inatoka lini?
Je.
Tulikuwa na collab na Konde, lakini sipendi kuizungumzia sana kwa sababu haikuwa nyimbo yake. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kuna misunderstandings zikatokea hapo katikati. Hiyo ngoma nikaona wametoa wenyewe nini, na sitaki kuiongelea sana.
Si ndio nilikuwa nasema hiyo. Nimesikia hiyo.
Sio kama wamenitoa.
Ah, hawajakutoa?
Sio kama wamenitoa. Mimi na respect nampenda sana Harmonize, napenda sana anavyofanya kazi zake. Umeelewa? Lakini kuna vitu tu vilitokea nafikiri havikuwa kwenye sawa kwenye upande wangu. Na wao wameendelea na kazi zao na hakuna kitu kibaya chochote.
Oh yeah.
Yeah, nafikiri next time tutafanya kazi nyingine itatoka.
Mbali nawe.
Mbali na. Kwa hiyo tunafunga mwaka na mbali nawe, kuna nyingine inakuja kutoka
No, nafikiri mwezi wa 12 naweza nikaachia ngoma.
ya mapenzi ya.